Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Sema amina mwana ufalme. Huo ni utabiri wa nabii Yoeli kwamba siku za mwisho Mungu atashusha roho, watatabiri na wataona maono. Na leo tunaona maono, na leo tunatabiriwa, tunatabiriwa na roho, zinashuka roho kutoka mbinguni zinatutabiria. Na manabii mkanisani wamejaa manabii, wanaona maono, wanasikia sauti ya Mungu. Tayari unabii wa Yoeli umefika. Simama mwanadamu, huu ni unabii ambao Yoeli alisema umefika unabii, kwa sababu tunaishi ndani ya unabii. Tunapata mateso, tunakuja kwenye ramani, tukikaa kwenye ramani tunasemewa mambo yetu mpaka kwenye vijiji vyetu. Nani huyo kama sio Mungu? Na imeandikwa sasa, najitokeze ambaye anashusha roho zinatabiri. Akijitokeza natupa maiki na acha kufanya kazi ya Mungu, natupa maiki mbali, ajitokeze. Akijitokeza kwenye matendo kama haya yanayoonekana leo kwa Zumaridi, kushusha roho zinabadilisha mpaka lugha. Ajitokeze. Akijitokeza naacha kazi ya Mungu, naacha kazi ya Mungu, naacha. Sio kama mimi ni mbaya sana, naacha kazi ya Mungu, naenda kufanya mambo ya kidunia ili niende jehanamu vizuri. Ajitokeze kama yupo anayeshusha roho zinatabiri, atokee. Maana huo ni unabii uliotolewa kwamba siku za mwisho zitashuka roho zitatabiri, na wengine watakuwa na maono. Na leo hapa katika imani ya Zumaridi kuna watu wanaona maono na kuna watu wanatabiri, na imeandikwa. Say amen. Say amen. Watu walisema kwamba hawa ni mazombi, kwamba wamelewa hawa, wamelewa na mvinyo. Sasa tazama leo watu waliwaziaki watumishi kwenye makutano, wakatoa siaka zao za kutosha, wakasema mambo machafu ya kutosha. Petro akasimama akawaambia, sivyo mnavyofikiri. Na leo ndivyo ilivyo, wanatoa siaka za kutosha, wanasema maneno machafu ya kutosha, na mimi nawaambia sivyo mnavyofikiri. Hizo ni roho kutoka katika ufalme. Hamjakutana na nguvu ya Mungu, mmeshakutana na mapepo na majini. Sema amina, mwana ufalme Zumaridi. Watu walishangaa kwamba wanaongea, wanasema lugha zetu. Kwa nini wanaongea lugha zetu? Ndivyo ilivyo. Hizo ni ajabu kwamba Mungu anaweza akaichukua roho ya fulani na akaiweka ndani ya fulani, na akaichukua roho ya fulani na akaiweka ndani ya fulani. Yule fulani akawa fulani na huyu akawa huyu. Sema amina, mwana ufalme Zumaridi. Sema amina tena, wana ufalme Zumaridi. Sema amina kanisa, piga makofi mbele za mfalme. Piga makofi mbele za mfalme. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Huyu ni Mungu. Huyu ndiye Alfa na Omega. Anakuja kwa matendo ya ajabu. Anakuja kwa matukio ya ajabu. Amekuja kwa utisho wa ajabu. Amekuja kwa tetemeko la ajabu. Amekuja kwa radi, tetemeko, ngurumo, sauti ya umeme. Kaja kwa utukufu mkuu. Watu wote mnatakiwa mnyamaze. Huyu ni Mungu na hayupo mwanadamu yoyote awezaye kusimama mbele za Mungu. Huyu ni Mungu, hayupo mwanadamu yoyote awezaye kusimama mbele za Mungu. Huyu ni Alfa na Omega. Alitenda kule kwa mitume, akawashushia roho tena, wao walishushiwa siku moja tu, haikurudia tena, haikurudia.
Tena wana Mungu alijua, akaona kwamba mbeleni nitashusha roho zangu nyingi sana mwisho wa dunia, ngoja nishushe hapa ili kusudi waandikwe, ili kusudi watu wasipate maswali. Wakipata maswali wanafunuliwa kitabu cha Matendo ya Mitume, jinsi Roho alivyoshuka kwa Matendo ya Mitume, wakageuza mpaka vinywa vyao, mpaka ndimi zikabadilika. Sema amina, mwana mfalme. Sema amina. Sasa leo Mungu ametushusha sisi roho tena, wa vita wanashuka. Wa ramani na wa vita ni vitu viwili tofauti. Roho wa kusoma ramani ni roho wengine wapo kwa ajili ya kusoma ramani tu, kutabiri. Roho wa vita ni wengine wapo kwa ajili ya mapambano ya kumpamba, ya kumpiga shetani aiachie dunia. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena, mwana mfalme Zumaridi. Mbarikiwe. Mama Petro, sogea mbele hapa. Nataka nikuonyeshe. Aini, sogea mbele hapa. Tunakwenda kwa vitendo. Lina, njoo. Nataka tunaenda kwa vitendo. Tunakwenda kwa vitendo. Sema amina, mwana mfalme. Nataka nikutambulishe kwamba Nabii Yoeli alisema siku za mwisho zitashuka roho. Zitashuka roho. Kwa mitume zilishuka roho, zikakamata vinywa. Watu wakaongea mpaka Kiarabu, mpaka Kichina, mpaka Kihinduni, wakaongea. Sasa na leo tazama hapa, sijashuka, nimetumwa na Mungu tangu mwaka 1993 nikiwa darasa la tatu, nilitokewa na Mungu. Nani atakayesimama kwangu na akaweza kufanikiwa? Iangalie mamlaka iliyoko hapo kwanza. Tazama hiyo mamlaka iliyoko mahali hapo. Sema amina kanisa. Kanisa oye! Kanisa oye! Kanisa oye! Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Mama Petro pamoja na Irene, naomba zishuke roho za Kiarabu zisemezane wao kwa wao. Kiarabu. Alafu huyu hapa ashuke Mkorea. Shuka Mkorea. Sasa angalia. Imani isiyokuwa na matendo imekufa. Imani isiyokuwa na matendo imekufa. Kama kwako matendo kama haya hayapo, unafanya nini wewe? Unafanya nini wewe? Unafanya nini wewe? Mbarikiwe. Naomba ukae. Naomba yule nani yule mtume yule wa kiume yule Elisha. Naomba Elisha njoo. Naomba ushuke roho Mkorea humo. Shuka Korea humo. Sema amina mwana mfalme. Shuka, kamata fahamu kabisa. Kamata fahamu kabisa. Haya ndio mambo ya mfalme Zumaridi, mwisho wa dunia ndio hapa. Unasubiria mwisho gani? Kama yameandikwa leo unayaona. Huu ndio mwisho wa dunia. Changamka mpendwa, changamka mpendwa. Kata. Sema amina kanisa. Unasubiria nini? Yameandikwa kisha unayaona. Na wewe ukizubaa utakuwa ni wale wale waliokuwa wanasema wamelewa kwa mvinyo hawa. Hapa hamna kulewa. Na bado makerubi yanakuja kushuka mbele yako hapo, yaone vizuri, wengine wamesubiri. Yaone. Sema amina. Naomba mshuke Waarabu, wanasalimia kwanza. Sasa uone sasa. Huko imeandikwa kwamba ameongea mpaka lugha zetu za Kiarabu. Haya ni matendo makuu ya Mungu. Wengine wa kazi yake wakasema wamelewa kwa mvinyo. Sasa leo nakushushia mimi Zumaridi unayeniona hapa. Nashusha Kiarabu, nashusha Kikorea, Kifilipino, kila kitu. Sema amina. Leta maiki mbili, maana hao wanasemezana wao kwa wao. Wao kwa wao watakuwa wanasemezana kwa wao, wanasalimiana za mbinguni vipi, wao kwa wao. Sasa wasikilize hao. Unacheza wewe? Nani sasa anaweza? Nani anaweza kumpeleza Mungu? Wewe utampeleza, utamweza wewe Mungu kumpeleza wewe? Mtaishia kuna nini? Sema amina Bwana mfalme. Haya, mnasalimiana hapo. Semezaneni wenyewe kwa nyie. Ya khada bakhsha.
Amen. Endeleeni.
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 Sema amina kanisa. Kanisa. Amen. Sasa haijaandikwa. Sasa hawa ni Waarabu. Hawa ni Waarabu. Wamesomea Kiarabu. Walikuwa Waislamu. Sasa haijaandikwa kwenye Biblia. Sasa atokee mtu ambaye ana uwezo huu. Atokee hapa duniani mwenye uwezo huu wa kushusha roho kutoka mbinguni ziingie mpaka ziongee lugha zingine, na imeandikwa atokee. Na kama hajatokea, wote inameni kwa Zumaridi. Inama. Sema amina. Naomba muage sasa. Sema amina mfalme Zumaridi. Haya, shukeni sasa, mwende mkawapungia mikono watu mpaka huko. Shuka.
Zumaridi
Sasa si unaona wataongea kwa lugha mpaka za Kiarabu. Hizi hapa na imeandikwa na wasio Waarabu, sio Waarabu hawajawahi kusoma madrasa wala nini na hapa. Sasa sio Mungu, na imetabiriwa siku za mwisho zitashuka roho, zitakamata mpaka ndimi zitabadilisha. Mazombi, hamjakutana na nguvu ya Mungu, hamjakutana na Mungu katika maisha yenu, mtakutana na mapepo tu. Sema amina. Mbarikiwe. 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 Mwende mkawasalimie huko juu. Mbarikiwe kabisa kwa kushuka. Nenda kuwapa zawadi huko, mtanikuta kwenda kuwapa zawadi. Amen. Mbarikiwe. Mnaagwa. Mmetoka wapi?
Amina,
Amen.
nimetoka katika ufalme Khashadi Bahun, nimeshushwa na mfalme Zumaridi Bahashadi Bahun.
Amina. Haleluya. Amina, haleluya. Nimetoka katika ufalme, nimekuja kuwasalimia. Barikiwa wana wa Zumaridi. Sema amen, haleluya. Wanarudi katika ufalme sasa. Zinarudi zile mbinguni zilipotoka. Zinarudi mbinguni zilipotoka. Zinarudi hizo roho mbinguni zilikotoka. Zumaridi Professor by Jerusalem. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Professor.
Nimesoma, nina masters ya philosophy. Wewe ushushie roho kutoka mbinguni. Ishushe elimu yako. Unaona hawa wawili hawa ni wa Korea. Sema amen, haleluya. Haya, sogeni hapa. Haya, semezeni sasa wa Korea kwa Korea. Wanashangaa maiki.
Nafundishwa mtazameni Zumaridi ndio Mungu wenu chini ya jua. Haki ya Mungu jamani, Zumaridi huyu. Piga makofi mtumishi wa Mungu. Sasa mwage sasa. Sawa.
Umeelewa?
Sema amen, haleluya.
Haya,
Mpe makofi Mfalme Zumaridi. Haya, chomoka sasa, rudi mbinguni, Yerusalemu kwa Baba. Haya, tunamalizana Mchina, tunamalizana Mchina au walikuwa wa Korea, tunamalizana Mchina. Kama wanaweza haya basi wasiongee, wasimame hapa mbele za Zumaridi. Kama hawawezi wasipige hatua, waache kabisa. Hii nguvu ni kubwa sana ya kushusha roho kuingia, ni nguvu ya ajabu, inaweza kuvuruga mtu. Karibu tusalimie.
张上，我是阿西，张我小我是，我这张小大小，我是八是，
Leke shiwa
我来了，我把下，我去，我家是我。我是阿西我，我是我是我，我这阿西巴是谁？我是阿我是我家，我是阿西阿西我是我家上，我是我家阿西啊，我家家是，我是阿我是阿西，我是阿西，我是啥？
hawaelewi. Hawaelewi.
我这阿西巴西，
Wameshinda kuelewa.
我这家吧，
Ufanyaje sasa?
这家，我是，
Sema amen, haleluya. Hao wote ni ukuu wa Mungu. Mungu kama huyu utampata wapi sasa hapa duniani? Kitu kimetabiriwa alafu unakiona na umeambiwa ni siku za mwisho, haya matendo yatatokea duniani. Unaona saa hapa kama siku za mwisho, sasa mwisho wa dunia kabisa, yatatokea matendo kama haya duniani, na ishara kuu zitatokea kuanzia mbinguni mpaka duniani, siku za mwisho. Na leo matendo unayaona, na nakwambia sasa tunapigana vita ya mwisho wa dunia. Aise, Zumaridi Baba anayekutafuta atakupata kwa mazuri na mabaya. Sema amen, haleluya. Ubarikiwe. Haya mambo ni mazito, anakuaga.
Mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.